Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu pendwa cha Imam's Panel TZ. Na leo hii tunakuleteni mada nzuri yenye anwani ya umuhimu wa kuwa na viongozi waadilifu katika jamii. Ni mimi Imam Suleiman Dawood wa Masjidi Taqwa iliyoko Mwananyamala. Pamoja nami niko na Imam Yahya Sufian kutoka Masjidi Baitul Muqaddas iliyoko Ubungo Kibo, lakini pia niko na Imam Musa Hussein kutoka Masjidi Aqsa iliyoko Ubungo Kibangu. Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, katika mada yetu hii ya umuhimu wa kuwa na viongozi waadilifu katika jamii, kama ambavyo tunafahamu katika maisha ya wanadamu ni lazima wawe na uongozi, na hii ni kanuni ambayo amewaumbia wanadamu kwamba mwanadamu hawezi kuishi bila ya kuwa na kuongozwa. Sasa katika utaratibu wa kuongozana kumetakiwa kuwe na mifumo ya kiuongozi. Sasa uongozi huo katika jamii yoyote, utakapokuwepo uongozi kukawa na uadilifu ama kukawa kinyume chake, yako matokeo ambayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo lengo hasa la kujadili mada hii ili tuweze kufahamu ule umuhimu wa kuwa na hawa viongozi waadilifu katika jamii, na ili tufikie sasa katika mafanikio ya mada yetu, nukta zifuatazo tutazipitia. Nukta ya kwanza tutaangalia maana ya uadilifu. Ile dhana ya uadilifu. Uislamu unazungumza nini kuhusu uadilifu? Lakini pia nukta nyingine tutaangalia nani kiongozi mwadilifu. Huyu kiongozi mwadilifu anaibuka tu mwenyewe, yani kazaliwa tu ni mwadilifu, ama anatakiwa atengenezwe ili awe mwadilifu? Kwa hiyo hii nayo ni katika nukta ambazo tutazitazama. Lakini vile vile tutaangalia faida ya kuwa na kiongozi mwadilifu katika jamii, pengine kwa kuona baadhi ya maeneo ama mifano, namna ambavyo kunakuwa na uadilifu na faida zinazopatikana. Lakini pia tutaangalia kinyume chake, yale madhara yanayopatikana kwa kukosekana kiongozi mwadilifu. Kwa hiyo baada ya nukta hizo tutaangalia sasa nini tunafikiri kifanyike ili kuweza kuwarudisha viongozi katika uadilifu. Yaani kama kuna changamoto ama liko tatizo la uadilifu katika jamii yetu, sisi kama viongozi wa kijamii ambao tunasimamia masala pia ya kiimani, tunafikiri nini kifanyike katika kuhakikisha kwamba viongozi wanarudi katika uadilifu. Kwa hiyo karibuni, nafikiri tuanze na nukta yetu hii ya kwanza ya maana ya uadilifu. Imam Yahya, karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila sirati rashad wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, kwa hakika kama ambavyo mlivyotanguliziwa kwamba kuna mada ambayo iliyoko mbele yetu, ahamiyatul umara aladilina fil mujtama, umuhimu wa viongozi au kupatikana viongozi waadilifu katika jamii. Lakini nukta ambayo tutakwenda nayo, maana ya uadilifu. Nini maana ya uadilifu? Al-adlu huwa tawassutu fil umuri walbirru fiha ala wafqi sharia au sharia. Kwa maana uadilifu ni ule ukati, mtu akawa hakumili upande mmoja, akiwa yuko katikati, hawi ni mwenye kuelekea upande wala kuelekea upande, yuko katikati.
Kwa lugha ya Kiarabu ndiyo maana ya uadilifu, lakini kwa maana vile vile pia walbirru fiha, na kufanya uzuri katika huo uadilifu anaoufanya, ala wafki sharia, juu ya kuwafiki sheria. Wa huwa nauani, na ni namna mbili.
Naam. Naam.
Alula au alawwal, ya kwanza kabisa adlu linsani fi nafsihi, kwanza ni uadilifu wa mwanadamu yeye mwenyewe, kujitendea yeye mwenyewe katika kula kwake, kuvaa kwake, kukaa kwake, kuongea kwake, katika maisha yake, kujitendea yeye mwenyewe. Wa huwa an yasluka sabila alistiqama, nako ni kule kupita katika njia ya msimamo. Msimamo kivipi? Akiwa yeye ni Muislamu thabit, basi alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faausini ya Rasulallah, niusie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha nyoka, lingana, kaa sawa sawa, usiwe ni mwenye kubabaika, mara mizimu, mara matambiko, mara Mungu, mara hapana. Shika msimamo wa kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la pili, adluhu maa ghairihi, uadilifu wake huyu pamoja na asiyekuwa yeye, uadilifu wake yeye pamoja na asiyekuwa yeye. Kwa hiyo kakaa peke yake ni kiongozi, kwa sababu Uislamu kila mtu ni kiongozi. Uislamu kila mtu ni kiongozi. Sasa tunapozungumza uadilifu wa huyu mtu yeye mwenyewe, lakini pamoja na asiyekuwa yeye atakapokuwa yuko naye. Wa huwa thalathatu aqsam. Na Sheikh Daudi na watazamaji kwa ujumla ni kwamba nao vile vile umegawanyika katika sehemu tatu.
Naam.
Adlu sultani fi raiyatihi, ni uadilifu wa kiongozi wa wale raia wake, bitibai almaisuru, kwa kufuata almaisuru, kwa maana kufuata yule kiongozi afuatwe zile sheria zake, zile amri zake, zile hukumu zake atakazoziweka kwa vitu ambavyo atawafanyia uwepesi wale raia wake, kwa maana raia wake wapate uwepesi wa maisha yao. Wa i'ta'u kulla dhi haqi haqqahu, na kumpa kila mwenye haki haki yake inayostahiki kupewa. Huyu tutamwambia ni mwadilifu, lakini au hili tutasema kwamba ndio uadilifu, tutasema kwamba ndio uadilifu. Lakini la pili, adilu raiyatu maa sultani,
Naam.
ni uadilifu wa raia wakiwa na yule ambaye ni nani, ni kiongozi wao,
Kiongozi wao.
au mwanafunzi pamoja na ustadhi wake. Ikiwa mwanafunzi ana mwalimu wake, basi na yeye pia anatakiwa kuchunga kufanya ule ukati, ule uadilifu. Walwalad maa walidayhi bi akhlaqi salih, lakini pia vile vile na mzazi na mtoto pamoja na mzazi wake bi ikhlasi taa, kwa ikhlasi ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwa ikhlasi ya kutii kumtii baba yake, na yule mzazi naye akafanya uadilifu kwa huyo mtoto wake.
Naam.
La tatu ambalo tunalimalizia katika maana ya uadilifu, adlul insani maa amthalihi bitarki takabburi alaihim, uadilifu unaotakiwa kufanywa kwa mwanadamu mwenyewe huyu, lakini pamoja na mfano wake, kwa kuacha kujivuna, kuacha ukiburi juu ya wale alionao, wakafu ladha anhum, na vile vile kuzuia maudhi ambayo atawaudhi wengine.
Ya uadilifu. Naam.
Qala Allahu ta'ala, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Mwenyezi Mungu akizungumzia habari za uadilifu, yeye mwenyewe anasema hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na wema ufanywe. Kwa maana mtu akiwa anataka kuwa ni mwadilifu, basi aufanye uadilifu uonekane kwa matendo yake, sio uonekane kwa maneno yake.
Naam. Shukran sana Imam Yahya.
Nafikiri tumepata maana kwa sehemu. Imam Musa, nafikiri tuko pamoja.
Sasa tuko pamoja.
Labda nikukaribishe kama una ziada yoyote katika hili juu ya maana ya uadilifu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kuwasalimia watazamaji, natumai ya wajambo na wako salama.
Naam. Mashaallah, alhamdulillah.
Kwa sasa mimi nizungumze kitu katika maana hii ya uadilifu.
Naam.
Katika nyongeza, katika yale ambayo ameyazungumza imamu mwenzangu, nukta muhimu katika uadilifu ni kukipa kila kitu haki yake.
Okay.
Kukipa kila kitu haki yake.
Haki yake.
Naposema kila kitu kwa maana ya kila kitu. Na tukitazama misingi ya uadilifu, tukirudi katika historia kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza baadhi ya maswahaba waliochukua msimamo wa kufanya ibada kwa wingi, kwamba mtu akaamua mimi sitaoa, nitakuwa nikifanya ibada muda wote, sitolala, nitakuwa nikiswali kucha.
Naam.
Akaambia hakika kila kitu kinatakiwa kipewe haki yake, kwa maana kiwiliwili cha mtu kina haki yake, na haki yake ni kupumzika.
Kina haki.
Lakini watu wa nyumbani wana haki zao, kwa maana mke apate haki yake kutoka kwa mume wake na watoto apate haki yao ya kukaa na mlezi wao, kwa maana kwamba kila kitu kina haki yake.
Ndio.
Sasa hii haki inaanza kwanza kwa mtu mwenyewe binafsi, kujifanyia yale yenye manufaa na kujiepusha na yale yasiyokuwa na manufaa.
Manufaa.
Huyu atakuwa anajifanyia uadilifu yeye mwenyewe. Lakini uadilifu mwingine ambao mwenzangu ashazungumza ni kuwafanyia haki watu wengine, kuwafanyia yenye manufaa na kuwaepusha na yale yenye madhara hao watu wengine. Sasa hapo inakuja ya kiongozi kuwafanyia raia wake, na raia wanamfanyia kiongozi wao. Mwalimu anamfanyia mwanafunzi wake na mwanafunzi anamfanyia mwalimu wake.
Naam.
Mzazi anamfanyia mtoto, mtoto anamfanyia mzazi. Kwa hiyo tunapozungumzia uadilifu kwa ujumla ni kila kitu kupata haki yake stahiki. Kwa maana ya kwamba ikiwa kuna mmoja katika wanajamii amekosa haki yake katika zile haki za msingi ambazo anatakiwa zipate, basi tutasema hapo kumekosekana uadilifu. Na mimi katika kuongeza niongeze nukta muhimu sana kwenye uadilifu hapa.
Ndio.
Uadilifu umegawanyika katika namna tofauti. Moja ya aina ya uadilifu ni uadilifu wa maneno, uadilifu wa mazungumzo. Kwamba mtu anapotamka zile kauli zake ziwe ni kauli ambazo ziko sawa, hazina ndani yake uongo na wala hazina ufinyu wa taarifa, wakati mtu angeweza kueleza ule uhalisia.
Okay.
Lakini pia kuna haki, yani kuna uadilifu katika matendo. Mtu akafanya jambo kwa kuzingatia misingi ya usawa, kwa aidha kwa nafsi yake au kwa wale anaowafanyia. Kwa hiyo nitaka niongeze hizi nukta mbili muhimu katika eneo hilo
Okay, shukran. Shukran sana, nashukuru. Nafikiri tumeweza kuieleza walau kwa muhtasari, ambayo inatupa kwamba ni kuwa uadilifu ni ile hali ya kuwa wakati, yaani unagawa kitu kwa mujibu wa stahiki ya mtu ambacho anastahiki. Lakini tumeona pia maeneo ya msingi, kuna sehemu ya kujitendea we mwenyewe, lakini pia kuwatendea wengine. Fikiri haya Imam Sufiani umeyaeleza na ukataja yale maeneo matatu ambayo yanamhusu kiongozi kwa watu wake, lakini pia yanahusu uadilifu wa raia kwa kiongozi wao.
Kiongozi wao,
Manake tusiwe tunapiga kelele tu sio mwadilifu, lakini viongozi wale raia wenyewe pia wanakuwa sio waadilifu
raia wenyewe,
kwa raia.
kwa kiongozi wao.
viongozi wao,
Kwa hiyo hilo nalo nafikiri ni katika vitu ambavyo tunaweza tukavizingatia kama raia. Sisi tunapokuwa raia tuangalie haki zetu ni zipi, ama ni nini tunatakiwa tuwe waadilifu, yaani tukifanya vipi tunakuwa waadilifu kwa viongozi wetu. Lakini kingine ni hicho, katika uendeshaji wa mambo tuondoe mambo ya kiburi, majivuno, ujisikivu katika sura hiyo. Wakati Imam Musa, nafikiri nawe umeongezea kwamba kukipa kila kitu haki yake.
haki yake.
Sasa ndio nilikuwa kuna swali nitaka kunitembea, Inaweza ikawa pengine uadilifu katika mke zaidi ya mmoja. Inakuwaje hii? Kwa mfano labda huyu ana mke huku na ana watoto wawili, huyu huku na mke ana watoto 8. Kwa hiyo umepeleka huku 10,000. Kwa hiyo kiuadilifu inabidi na huku peleke 10,000. Au inakuwaje hii labda?
Naam. Naam.
Naam, karibu Imam, tumalizie hii sehemu ya maana ya uadilifu.
Kama itakuwa huku mke mmoja ana watoto zaidi ya huyu mwingine, mfano mmoja hana na mwingine ana watoto wawili, au kama ulivyozungumza, kinachohitajika wewe mwanamume ndo unatakiwa uone sasa kwamba huyu mwenye watoto wawili katika kukadiria kwako atakula kiasi gani cha kama ni nyama mfano. Kwa hiyo usije ukachukua nusu kilo kule nusu kilo na huku nusu kilo. Ni vizuri ukachukua huku kilo moja kama ndio atakayokula, kilo moja na kule nusu kilo kwa yule mke mmoja ambaye hana watoto, na hapo utakuwa umefanya uadilifu, kwa sababu utakapochukua nusu kilo na huku ukapeleka nusu kilo, huyu mama mwenye watoto wengi itabidi aweke maji mengi kwenye mchuzi ili utosheleze kwa ile familia iliyoko pale. Sasa utakuwa umemhini, utapendelea baadaye utakwenda kule kula rosti, utakuwa umetengenezwa rosti, utasema mke wangu anajua kupika vizuri sana, lakini kumbe ni kwa sababu yeye yuko peke yake.
Kumbe
Kwa hiyo atatengeneza vizuri na ukila utajilamba na utapenda sasa yule mke yule utaona ni bora kuliko huyu, kumbe huyu umemdhulumu. Kwa hiyo unatakiwa uweze kugawa vile vinavyo, kama ilivyokuwa tumezungumza hapa kwamba ni kukipa kila kitu haki yake na kila mtu haki yake stahiki.
Okay. Okay.
Sasa
Shukran. Shukran sana. Nafikiri sijui kama imamu una ziada yoyote kwenye hili. Haya, anasema mambo ya rosti, huku utakula rosti, huku utakula mchuzi.
Ngoja nitaongeza kitu kimoja kwenye eneo hilo, na imekuwa ni tatizo kwenye jamii zetu sasa, tunachanganya kati ya uadilifu na usawa.
Na Okay, ndio.
Sasa hii ya kusema hawa wote ni wake wa mume mmoja, wote wapate kiwango sawa cha mahitaji, hali ya kuwa wanapishana ukubwa wa familia zao, huo utakuwa ni usawa, lakini sio uadilifu, kwa sababu haujazingatia mahitaji ya kila mmoja.
Okay.
Lakini kama huyu ana watoto wawili au anao mmoja, huyu hana, maana yake yale mahitaji yake ni makubwa kuliko huyu mwenzie. Sasa ukiwapa sawa, maana kuna mmoja umemdhulumu, kuna mwingine umempa haki yake. Kwa hiyo utakuwa sio uadilifu.
Okay. Kwa hiyo kuna swala la uadilifu na kuna
Ukifanya hivyo utakuwa usawa.
na usawa
swala la usawa. Kwamba ukisema huku robo kilo nishasema na huku robo kilo, kumbe inawezekana robo kilo ya huku haiwezi kukidhi kutokana na ukubwa wa ile familia.
wa familia wa hiyo
Nashukuru, nafikiri kwa kiasi fulani inaweza ikawa iko mifano mingi, pengine tunaweza kuangalia baadaye ile ya kijamii zaidi. Lakini tukiangalia sasa na sehemu yetu ya pili ambayo inatueleza ni nani kiongozi mwadilifu. Huyu kiongozi mwadilifu anatokea tu kwa kuzaliwa, yani kaibuka tu sasa mpaka kakua anakuwa kiongozi mwadilifu, ama anatengenezwa kwa maana anapata labda kuna mafunzo fulani anamfikisha aweze kufika hapo. Naam.
nampanzia
Anza Imam Musa, karibu.
Na mimi nianze kwenye sehemu ya pili hii ambayo tunaangalia huyu kiongozi mwadilifu.
Sawa.
Kwanza ni nani kiongozi mwadilifu? Kiongozi mwadilifu ni mtu ambaye anasimamia haki za watu wake anaowaongoza. Na tukianza uongozi unaanzia mbali, tuseme pengine mfano wa baba atakuwa kiongozi kwenye familia yake.
Sawa.
Maana yake anatakiwa ahakikishe mke anapata haki zake, mtoto anapata haki zake, na wale wanaomhusu wanapata haki zao. Na kwa mfano leo kuna jambo kubwa ambalo watu wengi limewashinda, linatupa changamoto kwamba tuna wale wafanyakazi wa ndani.
Ndio.
Mara nyingi hao wameonekana kama ni watu fulani hivi wasiokuwa na haki yote pale ndani, kwamba pengine wajibu wao mkubwa ni kufanya kazi masaa yote, lakini
Kula haijalishi kula wala nini.
haijalishi kula na mahitaji yake yale kibinafsi. Sasa haya kama kiongozi, kama baba wa nyumba, atakiwa, ndio mfano ambao anautumia kama kiongozi, kwamba anatakiwa awe anachunga zile haki au stahiki za watu wake.
Okay.
Kwa tunasema nani kiongozi mwadilifu? Maana yake ndio yule ambaye anasimamia haki za wale anaowaongoza.
Okay. Sawa sawa.
Lakini kwenye sehemu ya pili nimalizie, huyu kiongozi anazaliwa au anaandaliwa?
Ana sawa.
Sasa kwenye kuzaliwa au kuandaliwa, naweza kusema chenye nguvu ni kuandaliwa,
Ndio.
kwa sababu katika kanuni ya maumbile kila mtu anapenda haki, kila mtu anapenda haki, kila mtu anapenda kufanyiwa uadilifu, na kama anapenda maana yake ni sehemu ya maumbile.
Haki.
Yaani kila mwanadamu ana kipengele kwenye maumbile yake cha kuwa mwadilifu. Ila sasa jamii anayokulia, malezi anayoyapata yanaweza yakamwathiri, yakamfanya asiwe mwadilifu au yakamfanya ule uadilifu wake uwe bora zaidi. Maana yake awe mwadilifu wa kudumu katika maisha yake, kwa sababu tayari kila mwanadamu anazaliwa na vipengele muhimu vya ustaarabu katika mwili wake au katika maumbile yake, ambavyo hivi ikiwa jamii itaviendeleza katika mfumo wa malezi, maana yake vinaimarika, na ikiwa jamii itavidunisha, maana yake kile kipengele cha uadilifu katika maumbile kinaweza kikapotea sana, mtu akarudi kwenye ile ukatili, uonevu, kutokujali haki za watu.
No.
Si kama nafahamika kwamba malezi yana nafasi kubwa katika kumfanya mtu awe mwadilifu zaidi au kumshusha kwenye kile kiwango chake cha uadilifu.
Naam. Sasa haya malezi labda anapolelewa nyumbani ama analelewa shuleni ama analelewa madrasa ama analelewa kanisani au yani sawa, inaweza ikawa malezi katika kiwango wapi? Yani ili tumpate kiongozi huyu mwadilifu, ni mzazi ndo anayetakiwa afanye hiyo kazi au afanye kazi hiyo nani, shehe au padri labda au labda.
Sasa hii niongeze kitu kwa ufupi sana kwamba anayewajibika na malezi ya kumwandaa kiongozi mwadilifu ni kila anayehusika katika mfumo wa malezi ya kizazi cha jamii.
Naam. Okay. Okay.
Baba na mama wana nafasi yao nyumbani. Ikiwa wao wana matendo ya dhuluma, wanadhulumiana wao kwa wao, baba anamdhulumu mama, mama anamdhulumu baba, ile dhuluma sasa inahamia kwa watoto. Kwa hiyo maana yake wanakuwa wameshiriki kumlea mtoto asiwe mwadilifu. Akienda shule akakutana na walimu, shule kuna mambo mengi.
Ndio.
Mna watu wanafanya makosa kadhaa, wanafunzi, mwalimu anakuja anashindwa kuwa na ile mizani inayolingana katika kuweza kumpa kila mtu haki yake kulingana na tukio lililotokea. Kwa hiyo kama mtoto atakulia kwenye shule yenye walimu wa namna ile wasiozingatia misingi ya haki, wanawezekana wakachangia katika kuharibu misingi ya uadilifu wa huyu mtoto ambaye akienda kwenye ngazi ya primary akaenda sekondari, kama atapita kwenye mfumo wa watu wa namna hiyo, maana yake anaweza akajikuta huko mbele naye anakuwa mhanga wa kutokuwa mwadilifu kwa sababu kapita kwenye mfumo uliokosa uadilifu.
Kuharibu hiyo misingi ya huyu mtoto. Okay. Ndio. Labda Imam Yahya, sijui unasemaje kwenye hili, huu utengenezwaji wa hawa watu. Tunafikiri Imam Musa anasema kuna nyumbani, kuna shule. Vipi kuhusu pengine madrasa, kuhusu yani, unasemaje wewe katika hili swala kiongozi mwadilifu?
Walillahi alhamdu, Imamu Musa amechangia vizuri sana kwamba kuanzia kwa mama, walimu wa madrasa na wote ambao watakayekutana naye huyu mtoto ambaye kazaliwa, akiona kwa watakuwa anajifunza. Lakini kweli mama na baba wana mchango mkubwa sana
Okay. Kama wazazi.
kama wazazi, kwanza kama wazazi. Kwa hivyo katika mahala ambapo wanatakiwa watu waangalie sana ni asasi za ndoa. Kwa maana mwanamume atakapokuwa amekuwa ni mzuri wa imani nzuri kabisa wa maadili, basi atafute mwanamke aliyekuwa mwema, kwa sababu hata mshairi amesema al-ummu madrasa, mama ni shule, pale ambapo atakapoandaliwa vizuri huyu mama. Sasa itakapokuwa hakuandaliwa vizuri, basi huyu mtoto naye itakuwa ni mtihani mkubwa sana. Kwa hivyo kiongozi anaandaliwa, kiongozi mwadilifu anaandaliwa, pamoja na kuwa tayari uadilifu uko pale Mwenyezi Mungu kaamrisha, lakini anaandaliwa. Kuzaliwa saa nyingine tusikutegemee sana kama alivyosema ndugu yangu. Kwa hiyo suala la uadilifu ni gumu sana, na uadilifu kama ni haki, kila mwanadamu, sio wote wanaopenda haki, wachache wanaopenda haki.
Wa qalilu min ibadi ya shakur, ni wachache katika waja wangu ni wenye kushukuru. Lakini wa inna akthara nnasi ala alhaqi lakarihun, haka wengi katika haki ni wenye kuichukia haki. Kwa hiyo anayesimamia haki atachukiwa na watu. Akiwa ni hakimu, watu wawili mfano wamekuja wamezozana, mmoja anamshtaki mwenzake, lakini anaweza akaenda mahakamani kwenda kushtaki mahakamani, mtu akijua kabisa hii sio haki yake, anataka tu aichukue kwa njia ya dhulma, na hakimu akaweza kujua kabisa kwamba amepokea rushwa ili aweze kumkandamiza mtu mwenye haki yake, amnyang'anye, ampe asiyekuwa na haki. Huyu hakimu atakuwa sio mwadilifu, atachukua rushwa na ataweza kumpa mtu haki ambayo haikuwa haki yake. Kwa hiyo hili sasa limepatikana ni kwa sababu ya huyu hakimu hakuwa mwadilifu. Kama atakuwa mwadilifu, atakataa rushwa na ataweza kugawa haki kwa vile inavyostahili. Sasa huyu kwa sababu kasoma, lakini pia ule moyo wake unawoga wa kufikiria kwamba nitakapofanya dhulma basi nitakwenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu, au pia watu watakuwa sina muamala nao mzuri, kwa sababu atakuwa hatendi haki, na kinyume cha haki ni dhulma, na dhulma ndio kutokuwa mwadilifu.
Okay. Kwa hiyo kwa ufupi hii kiongozi huyu anapatikana vipi?
So
Maanake kwa sehemu kubwa inaonyesha kuzaliwa ni nature, iko pale, lazima kila mtu anazaliwa. Kwa hiyo lazima apate mafunzo pamoja na malezi. Sasa sijui ile hali ya mazingira ya ulezi ni kila sehemu tu. Kwa mfano mimi nataka nimwandae mtoto mwadilifu, labda ni mzazi, napambana huku nyumbani, nafikiria labda nifanyeje sasa katika swala zima la mafunzo mengine, yaani nifanyeje, nipeleke tu shule yoyote ile pengine, ama kituo chochote cha malezi ambacho kinaweza kikamfanya, au kunaweza kukawa na utaratibu wa kuandaa watu wakawa katika namna ambayo inakuwa vizuri. Naam.
ni vizuri walimu wa madrasa, maimamu, viongozi wa dini, mada kama hizi zikazungumzwa katika sehemu za madrasa, zikazungumzwa katika sehemu za misikiti, zikazungumzwa kwa baina ya mke na mume, hata katika masuala ya semina za ndoa, ili ziweze kuchukua nafasi yake. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa tumewaandaa watu ambao watakuwa waadilifu baadaye kwa ajili ya madrasa. Lakini kama hatutoweza kufanya hivyo, basi kuwapata pia ni vigumu.
Kuna ziada yote Imam Musa?
Mimi niongeze, lakini wakati naongeza kwa namna ya kuwapata viongozi waadilifu, kuna nukta muhimu nakusudia kuziongeza kwenye eneo hilo katika kutengeneza hao viongozi waadilifu. Na mimi nitarudi, mfano wangu utajikita sana kwenye malezi ya familia, sababu ndo center ya malezi ya mtu. Kwa mfano tukizungumza uadilifu wa maneno, uadilifu wa maneno, kama mtu akizungumza atakiwa aseme lile ambayo atakiwa kulizungumza lenye uhalisia wake.
Wa maneno.
Sasa mtoto akikulia kwenye mazingira ya familia ya walezi waongo, mara kadhaa amekuwa akisikia mmoja kati ya walezi wake akiongopa kwenye mambo ambayo anajua hapa mlezi wangu anaongopa. Manake anafika mahali anazoea kwamba hii swala la kutokuwa mwadilifu kwenye maneno inakuwa ni jambo la kawaida na anazoea. Kwa mfano ukisoma Qur'ani kwenye Surat Al-An'am aya 152, Mwenyezi Mungu anatueleza wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, mnapozungumza fanyeni uadilifu hata kama wale mnaowazungumzia ni watu wenu wa karibu.
Fanyeni uadilifu
Fanyeni uadilifu. Mkizungumza semeni ya kweli yanayostahiki, hata wale mnaowazungumza kama ni ndugu zenu wa karibu, jamaa zenu wa karibu.
wa karibu.
Kwa hiyo namna ya kupata viongozi waadilifu bado tunarudi kwenye malezi ya wazazi wa watoto. Lakini pia inawezekana wasiwe walezi wenyewe wa kuwazaa, lakini wale waliopewa dhima ya malezi.
Ya kulea.
Lakini pili, kwenye aina nyingine ya uadilifu kama nyongeza, kuna uadilifu wa kuandika. Uadilifu wa kuandika.
Kuandika, ndio.
Ukisoma Qur'ani sura ya pili aya 282, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza wakati anaweka zile kanuni za kukopeshana.
Sawa.
Sawa?
Katika maelekezo aliyotupa ya msingi ni kwamba watu wanapokopeshana awepo mwandishi na aandike kwa uadilifu.
Naam, shukran Imam Musa. Sasa tumeona kwamba kiongozi mwadilifu anatengenezwa kwa kupitia mafunzo, sawa? Sasa leo hii tunaona watu wanapata mafunzo, wanasoma, wanapata diploma, wanapata degree, wanapata masters na wanashika nafasi mbalimbali, sawa sawa. Lakini vile vile tunaona hali ya jamii yetu, wananchi huku utakuta wanalalamika pengine huduma katika kitengo fulani hapa bana iko hivi. Hii nayo pengine inakuwaje? Labda Imam Sufiani unaweza kuongezea kwenye hili.
Alhamdulillah, ni kweli kabisa Sheikh Suleiman bin Daudi na watazamaji kwa ujumla kwamba ndio maana pale tulipozungumza, tulipoanza tulisema yeye mwenyewe mtu binafsi anatakiwa pia ajitengenezee uadilifu yeye mwenyewe. Sasa katika eneo ambalo limeleta tabu sana kwa viongozi, ima walioko madarakani au wanaokuwepo madarakani katika serikali zetu tulizonazo, baadhi yao huwa walipokuwa wanaanza kusoma walisoma kwa lengo maalumu, sio lile la ikhlasi tulilolizungumza. Hasomi kwamba elimu ni lazima
Kwa hiyo yeye akisoma hasomi kuangalia elimu yake inasaidiaje kutatua matatizo ya jamii.
ya kutatia matatizo yake na matatizo ya jamii. Yeye hasomi hivyo.
Kwa hiyo yeye anaangalia akipata maarifa yamsaidie.
Nikipata maarifa tu basi naweza nikapata ajira kwa kile cheti changu, kwa ile shahada yangu, digrii yangu niliyokuwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo ili aweze kuwa na maisha mazuri yeye, ndicho kitu ambacho anachokifanya. Kwa hiyo anapokuwa kamaliza kapata digrii yake, anatafutwa mtu fulani katika ajira fulani, idara fulani, wizara fulani, basi huyu akipata tayari anachokiangalia ni ile nia yake ya tangu kule mwanzo, anakuambia soma ule. Kwa hiyo kisha soma tayari anakwenda kunyanyasa watu, anakwenda tena hawezi kufanya tena uadilifu.
Okay. Ule sasa.
Anachokiangalia ni fedha inayomsaidia yeye, wala haangalii jamii. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho walichoferi viongozi wengi, hasomi kwa ikhlas. Ndio maana kwanza asome kwa ikhlas, kwamba kusoma ni jambo la lazima, kwamba nikipata elimu hii itanisaidia mimi hata kama sikupata ajira, lakini itanisaidia mimi kwa kujifahamu na kufahamu mambo mbalimbali. Kwa hiyo
Sawa. Sasa lakini sasa hapo hapo labda nipate nani zaidi, ufafanuzi zaidi.
toba ndio
Sasa tatizo linaweza kuwa ni huyu aliyesoma kuwa vile au ambaye anamsomesha. Imam Musa labda changia hapo.
Na mimi naweza kusema yote mawili yanategemeana. Inawezekana msomeshaji alikuwa na kasoro za kutokutenda haki na uadilifu ambazo zikaacha athari kwa mwanafunzi akahisi ni jambo la kawaida. Lakini wakati mwingine katika malezi kuna kukengeuka kwa mlelewa.
Sawa.
Ye mwenyewe katika hatua zake za makuzi akatoka katika misingi mizuri ya malezi ya walezi wake, akatengeneza utaratibu mwingine na akajikuta anapoingia kwenye nyadhifa mbalimbali akawa sio mwadilifu. Kwa hiyo sio swala la kumlaumu mwalimu wake moja kwa moja. Wakati mwingine mwalimu alifanya kazi nzuri na mlezi wake mama baba alifanya kazi nzuri, lakini yeye mwenyewe katikati huko akapitiwa kwa lugha nyingine, akajikuta sio mwadilifu.
Okay.
Kwa hiyo yote yanaweza kutokea.
Yanaweza kuwa kwa namna zote, kwamba inawezekana nafasi ya mwalimu ikawa na mchango, lakini mwalimu anaweza kufanya juhudi, mwanafunzi akawa naye ana mchango wake wa kujiandaa kutokuwa mwadilifu.
Na sasa
Sasa kuna swala la jamii yetu inafaidikaje na kuwa viongozi waadilifu? Yani faida ambazo zinapatikana kwa kuwa na viongozi waadilifu. Tunapata faida zipi tunapokuwa na viongozi waadilifu? Naam.
mimi nianze
Naam.
katika swala la faida za uadilifu. Kuna kitu kimoja kikubwa sana tukirudi kwenye historia, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoa hutuba ya kuaga, anawaambia maswahaba waliokuwepo kwenye ile hadhara, na anatuambia sisi umma, katika nukta alizotueleza ni kwamba msidhulumu, hamtadhulumiwa. Kwa maana ya kwamba moja ya matatizo, dosari kubwa na hasara kubwa za kukosekana kwa uadilifu ni kuzalisha dhuluma zisizoisha katika jamii.
Natoa mfano mmoja. Kwa mfano, ukipita katika jamii zetu kuna watu wana historia za dhulma.
Naam. Mm.
Yaani wao pengine wakati wanakuwa walidhulumiwa.
Mm.
Kwa hiyo wanapokuwa wakubwa hawaoni haja ya kutokumdhulumu mtu kwa sababu anasema na sisi na mimi nilifanyiwa haya haya.
Yaani haoni tabu.
Na wakati mwingine kumekuwa na maneno ya ajabu kidogo.
Mm. Mm.
Tunasema unyama unyama.
Okay.
Sababu mimi nimefanyiwa na mimi nitafanyia wengine.
Mm.
Sasa madhara makubwa ya kukosekana kwa uadilifu, ile dhuluma inakuwa inaendelea.
Mm.
Kwa mfano, kwa mtu ambaye amepata haki yake kwa rushwa.
Na tuko sasa kwenye kuangalia faida za kuwa na kiongozi mwadilifu.
Tunazungumza faida za kuwa na kiongozi mwadilifu.
Yes. Faida za kuwa na kiongozi mwadilifu.
Tunachokizungumza kwamba faida ya kwanza kubwa ya kuwa na kiongozi mwadilifu ni kuondoa dhuluma katika jamii.
Mm. Mm. Okay.
Kama mkishakuwa na kiongozi mwadilifu ambaye hajamdhulumu mtu, maana yake jamii ile haitokuwa na watu wenye utaratibu wa kudhulumiana, kwa sababu kila mtu anapata haki yake.
Mm. Mm. Sawa.
Si kama tunafahamiana vizuri kwamba unapomnyima mtu yake nini haki yake leo, maana yake unamtengenezea mazingira ya yeye kufanya kitu kile kile ambacho yeye kafanyiwa.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo tunapokuwa na uadilifu, maana yake zile dhulma zinakuwa ziko mbali na jamii husika.
Zinaondoka. Okay.
Nadhani niishie hapo kwanza kwa ufupi.
Sawa.
Naam.
Ndio Imam
Alhamdulillahi rabbil alamin. Shekhe Musa imamu mwenzangu amechangia faida ya kuwa na viongozi waadilifu. Kwanza zinarudi kwa wao wenyewe ambao wanafanya ule uadilifu. Chukulia mfano, mtu atakuwa ana watoto wake wawili, amechukua machungwa manne, na wale watoto wote wana uwezo wa kula machungwa yale yote, akapeleka akawapa watoto wale wawili, mmoja akampa matatu na mmoja akampa moja. Watoto wale wawili, yule aliyepewa matatu hatakuwa na tatizo kwa yule baba, kama na yeye pia hana uadilifu au hakuelekezwa uadilifu. Lakini kama atakuwa na uadilifu, atamwambia baba, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, kwa sababu hili utakuwa tumemdhulumu huyu. Yule mtoto aliyepewa moja atakuangalia wewe baba uliyempa, tayari anakuangalia katika uso ambao ni wa huzuni, ni uso ambao wa kukasirika, hali ya kuwa pesa ni ya kwako, lakini pia vile vile hawa watoto wote ni wa kwako, lakini utakuwa tayari wewe umekasirikiwa. Lakini faida kama utakuwa umewagawia sawa sawa, watoto watafurahi na wewe utajisikia uko huru. Kwa hiyo kiongozi atakapokuwa amefanya uadilifu, kwanza atapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa aqsitu wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin, nafanyeni uadilifu, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kufanya uadilifu. Kwa kiongozi anayekaa akagawa sawa, akakaa kila mtu akampa haki yake, atapendwa na watu. Mfano katika nchi ya Libya, Muhammad Gaddafi au Gaddafi, sasa hivi amefariki yule, naona kwa mitihani ambayo imetokea kwake mpaka akaondoka dunia, lakini ni kwamba alipendwa na watu wake.
Muammar.
Fitna lazima zitatokea kwa mitihani, lakini alipendwa na watu kwa jinsi alivyokaa na watu wake vizuri. Kwa hiyo yeye kapendwa kwa sababu ya kule kuwa ni mtu mwadilifu, lakini hayo mengine ya ndani wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Lakini tulipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Maka, ilikuwa kuna mfalme mmoja ambaye alikuwa anaishi Ethiopia ambaye anaitwa Najash.
Naam.
Huyu alikuwa sio Muislamu. Kwa hiyo uadilifu sio kwamba lazima mtu awe Muislamu. Anaweza akawa sio Muislamu lakini akawa ni mwadilifu. Huyu mtu alikuwa sio Muislamu, ni kiongozi, akaonekana kwamba ni mtu mwenye uadilifu. Baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaishi katika mji wa Maka, Makureishi wakiwa wanamsumbua na wanamtesa na wanatesa masahaba, akawaambia kimbilieni Ethiopia. Ni kisa kirefu, Habeshi kule.
Mm. Habesh. Mm.
Habeshi wakakimbilia kule, na walipopata taarifa wale viongozi wa Makureishi wakatuma watu uende wakatie fitna kwa yule mfalme, ikiwezekana wawapewe tena.
Mm.
Lakini mfalme alichunguza akaona kuwa hawa hawana nini, hawana madhara yoyote, bali walikimbilia huku kutaka uadilifu wangu. Alipochunguza akamwambia waseme, na wakasema. Akaona kuwa hawa ni watu ambao wanaotaka kunyanyaswa, Akawapa makazi katika nchi ile ya Ethiopia, ambayo kisa chake ni kikubwa, ni kirefu sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mfalme amekufa, lakini amekufa akiwa ni Muislamu baada ya kuwa amewasaidia watu ambao hakuwa sawasawa nao na dini yao. Hii ni kuonyesha ni jinsi gani kwamba kiongozi anaweza akawa ni mwadilifu hata kama sio Muislamu. Kwa hiyo tunaweza tukawa si ni Waislamu, lakini tukaiga kwa mtu hata asiyekuwa Muislamu, ikiwa Uislamu wetu unaruhusu kile kitu kifanyike. Kwa hiyo tunasema kabisa kwamba faida ya kiongozi mwadilifu, atatembea bila ya hofu katika raia wake, kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi sina ubaya na raia wangu. Lakini akiwa yeye sio mwadilifu, atatembea akiwa na wasiwasi, atatumia mali nyingi kwa ajili ya ulinzi, ya kujilinda yeye na kulinda hata kama baba naye atakasirikiwa na mkewe, atakasirikiwa na watoto wake, kwa sababu hana uadilifu. Tumchukue Nabii Yusufu alayhi salam.
Naam.
Alikuwaje? Alikuwa amependwa sana na baba yake, na watu ndugu zake ndio wakachukia kwa nini apendwe sana huyu, na ndio maana wakamchukua wakampeleka kisimani, wakamwingiza kwenye kisima. Hii yote ni kwa sababu ya kuona yeye anapendwa zaidi kuliko wale wenzake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunasema faida inayopatikana kwa mtu ambaye ni mwadilifu, atakuwa yuko huru, atakuwa anafanya mambo yake vizuri tu, kwa sababu hafanyi dhulma kuwadhulumu wale anaowaongoza.